Sisi kama wizara tunaona ni heshima kubwa na ubunifu mkubwa ambao mkuu wenu wa wilaya ameufanya. Zoezi hili la kliniki ya ardhi imekuwa likifanyika, lakini hakuna wilaya ambayo imelifanya rasmi na kufanya uzinduzi kama ambavyo mkuu wenu wa wilaya amefikiria. Hongera sana. Huo ni ubunifu mkubwa kiasi kwamba unaonyesha nia na dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba Kigamboni inakuwa salama, Kigamboni inaondokana na changamoto za ardhi. Ndugu zangu wana Kigamboni, mpango mkakati huu wa kliniki ni endelevu na unafanyika na utafanyika katika nchi nzima, na hapa kwa mkoa wa Dar es Salaam utafanyika kote, lakini Kigamboni mmekuwa na uzinduzi wa namna yake. Hivyo basi, wananchi wote wanapaswa kutumia fursa hiyo ya kliniki ya ardhi ili kupata huduma za ardhi kwa ukaribu zaidi kama nilivyosema, na pale wanapotembelewa katika kata zao, basi ni vizuri wakajitokeza kwa wingi. Hata kama hakuna changamoto, ukisikia leo kliniki iko kwenye kata yako, nenda, kwa sababu utavuna mambo mengine, ikiwa ni pamoja na elimu watakayoitoa pale. Tuliapa makampuni baadhi kupanga na kupima maeneo kadhaa. Wapo waliofanya kazi yao vizuri, wapo ambao bado wanadaiwa. Kupitia hafla hii ya uzinduzi wa kliniki ya ardhi Kigamboni, naelekeza bodi zote za wataalamu kushughulika na hao ambao wameshindwa kutimiza majukumu yao, na ikiwezekana wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu za bodi ambazo zimewekwa, ili tuondokane na hawa ambao wanakuwa ni sehemu ya kuleta migogoro kwenye sekta ya ardhi, lakini ni sehemu ya kumgombanisha Dr. Samia Suluhu Hassan na wananchi wake. Wanaigombanisha wizara na wananchi kwa sababu tu kazi hawajamaliza, pesa wamechukua na kazi haijakamilika. Kwa kupitia kliniki hii, naelekeza bodi zote ziweze kuwafuatilia kwa karibu wadau wao, kwa maana ya wanachama wao, wale ambao wamepewa kazi na halmashauri mbalimbali nchini na bado wameshindwa kutekeleza.
ST Bongo, nyumbani kwanza.